Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni haki yako kuweza kuzipata wakati wowote pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri, nawe bila shaka unakuwa unaweza kuzipata. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media, nikuletea na kukuletea stori zote kubwa zinazo trendi hapa town. Basi sehemu pekee pa kuweza kuzipata ni Winner Media pekee tu ambayo inakuwezesha kupata taarifa zetu. Maoni yako ni muhimu kabisa, niachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania? Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment, kama ilivyo kawaida yetu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu ya kwamba story zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Sasa mambo yanazidi kuwa mambo ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, ukiweza kuelezea kwamba klabu ya Yanga mapema kabisa kwa siku ya jana iliweza kuzua taarifa nzito kweli kweli mara baada ya kuweza kusikia kwamba nyota wao ndani ya kikosi chao, hapa nazungumzia si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki, kuwa mpaka sasa tunavyozungumza hajasaini kandarasi yoyote ya kuweza kuitumikia klabu ya Yanga. Engineer Hersi alisema ya kwamba ni ngumu sana kwetu kumpoteza mchezaji kama Aziz Ki. Siwezi kusema tumempoteza, lakini kuna ofa nyingi za vilabu vingi vikiwemo vya hapa Afrika ya Kusini. Majadiliano yetu kuhusu mkataba mpya yanaendelea vizuri sana, lakini hadi sasa hakuna kilichokamilishwa. Mchezaji anataka kubaki, lakini pia nguvu za fedha zinaweza kubadilisha mawazo yake, kwa sababu mpira ni biashara. Naweza kusema hadi sasa ni asilimia 60 kwa 40. Rais wa Yanga Engineer Hersi akiweza kufunguka hatma ya Stephane Aziz Ki ndani ya kikosi cha klabu hapa nazungumzia ya Yanga. Sasa taarifa hiyo mara baada ya kuweza kuitoa watu wakajiuliza ina maana gani? Kwa nini Engineer Hersi ameweza kuifunguka kirahisi hivyo, tofauti na ambavyo wengi walitarajia kwamba labda pengine anaweza wakaibumba bumba, wakaificha ficha, hata kama akija kuitoa itakuwa sio rahisi kwa namna hiyo kwa wao kuweza kuizungumza kirahisi hivyo, lakini wanakueleza ya kwamba hiki ni kipindi cha propaganda. Propaganda ndio zinatumika sasa wakati huu wa kuweza kuelewa ni nini ambacho kinachoendelea, kwamba ni kuhamisha mawazo ya watu kuyapeleka kule ambako walikokuwa wanatarajia. Na kweli toka kauli hiyo imeweza kutoka ya hapa nazungumzia rais wa Yanga juu ya kuweza kuachana ama Stephane Aziz Ki kutosaini mkataba mpya. Huwezi amini mpaka sasa taarifa zimekuwa ni nyingi kweli kweli juu ya Stephane Aziz Ki, yani kila unakopita ni Aziz Ki, unaona bana. Kwa hiyo lakini taarifa ya kuaminika ya kwamba inaelezwa mchezaji huyo kumbe ni tayari ni bado ni mwananchi, yani ni bado ni mwananchi. Unaelezwa kwamba propaganda ni nini? Ni kusambaza taarifa ama uvumi fulani wa kuhamasisha au kushawishi watu wafikirie tofauti na jambo lililopo kwa lengo la kusaidia kupenyeza ajenda nyingine kwa maslahi ya mtoa ajenda hiyo. Taarifa inaweza kuwa kweli au si kweli, lengo ni kumnufaisha aliyeitoa. Unaona bana. Sasa na ukiona taarifa iliyotolewa na mtoa ajenda imetengeneza tension kubwa au trending, basi Propaganda hiyo inaelekea kufanikiwa kwa kutimiza lengo la mtoa ajenda mwenyewe, kwa sababu ili ajenda isambae inabidi iongelewe kwa ukubwa, kwa kuwa watakuwa wamepata tension, yani kuweza kusikilizwa na watu. Kwa hiyo hata wanataka kuifanya kwamba story ya Aziz Ki kusaini mkataba mpya iwe ni story kubwa kabisa, kama ilivyo kwa wachezaji wengine kama Chama kuja Yanga. Bado Yanga wanaendeleza ule ufalme wao. Sasa baada pia ya dili la kumpata Yusuf Kagoma ili kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo kushindikana, nyota huyo kutambulishwa Simba katika siku ya jana, Yanga imejibu mapigo kwa kushusha kiungo mwingine atakayecheza nafasi hiyo. Ipo hivi, Yanga ilikuwa ya kwanza kumfuata Kagoma aliyetumikia Singida Fountain Gate msimu uliopita ili kumpa mkataba, lakini wakati ikiendelea kujadili juu ya issue ya maslahi, mafia wa Simba wakaingilia dili hilo na kumaliza mchezo mapema baada ya Simba kukamilisha kila kitu jana, ikamtambulisha na kuiacha Yanga ikishangaa na kuamua kuhamishia nguvu sehemu nyingine. Hivi sasa inaelezwa kwamba Yanga haijakaa kinyonge, kwani ilipoona mambo magumu kwa Kagoma ikamvutia waya Azizi Andambwile na ipo katika hatua nzuri ya kumalizana. Kumbuka nyota huyo, hao wote walikuwa msimu uliopita walikuwa pale Singida Fountain Gate wakicheza kwenye kikosi cha kwanza cha Singida. Kwa hiyo ngoma bado iko vile vile kwamba Yanga lengo lao ni kumpata kiungo mkabaji mzawa. Kwa mujibu wa ripoti za kocha Gamondi, alisema ya kwamba lazima waweze kufanya hivyo kupata moja kati ya mbadala makini kabisa. Na taarifa ambayo imeweza kutolewa mapema sasa hivi inaeleza kwamba mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara Stephane Aziz Ki mwenye umri wa miaka 27 ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga hadi 2026. Hii imeweza kuwa ni taarifa ya uhakika kabisa ambayo nimekusogezea kabisa. Kwa hiyo Amani Ngara anasema kwamba kwa hiyo hata rais wa klabu hutaki kumuelewa, alisema bado Aziz Ki hajasaini lakini wapo kwenye mazungumzo. Mimi nakwambia kwamba hiyo ni propaganda. Na Solo Mtiliga anasema kwamba rais kasema wana asilimia 40 ya kumbakisha, amesema akiwa kwenye ufunguzi wa kombe la Toyota, nina mpaka useme amesaini. Hizo ni propaganda, naweza kuzijibu au kusema hivyo. Mwingine anasema ya kwamba Elst anajua kuyumbisha hao wachambuzi show wanakuja kufuta posti zao, yani kwamba hii ni kweli kwamba Engineer Hersi sasa hivi anacheza na akili, lazima ucheze na akili wakati wa usajili ili kuweza kufanikiwa kwenye lengo lako. Da, inaelezwa kwamba Aziz Ki anatua leo mapema kabisa Tanzania akitokea kule nchini kwao, kwa taarifa ambavyo inasema kwamba Stephane Aziz Ki ataendelea kuitumikia Yanga kwa misimu miwili zaidi. Attention ya mkataba mpya baina ya klabu ya Yanga na Aziz Ki ilishasainiwa na kilichosalia ni kuripoti kambini, ambavyo inaelezwa nyota huyo anatua. Lakini vyombo vya habari kutoka Burkina Faso ambako ni maskani ya Aziz Ki zimethibitisha kuwa Aziz Ki amesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Ndiye mchezaji anayelipwa pesa nyingi katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea. Sasa pia kiungo huyo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki anatarajia kutua nchini hii leo kwa ajili ya kujiunga na kambi ya klabu ya Yanga tayari kwa maandalizi ya msimu wa mashindano. Kwa mujibu wa wakala wa Aziz Ki Zambro Traore ni kwamba tayari nyota huyo ameshasaini mkataba wa miaka miwili na Yanga.